Tunapoongea hapa sasa hivi kuna watu wapo Keko, Segerea, Maweni, Tanga, Butimba na kwenye magereza mengine ambayo wanakabiliwa na vifungo vizito. Lakini pia kuna watu wako Instagram saa hizi wanatazama hii video, na kuna watu wapo maeneo mengine mengi ambayo pengine yanaonekana kuwa maeneo ya furaha, lakini inawezekana wao ndio wapo kwenye vifungo vikubwa zaidi kuliko wale waliopo kwenye vifungo vinavyohusisha kuta za gereza, mitutu ya bunduki na wale polisi wenye sare pamoja na mbwa. Inawezekana vifungo vya hawa ambao hawapo kwenye hayo maeneo ni vigumu zaidi kwa sababu hata havijulikani vinaisha lini. Nazungumzia watu ambao wako kwenye vifungo vya kazi wasizozipenda au kazi ambazo wanajua kabisa hii imefika mwisho, hata hela yenyewe haingizi kiasi hicho. Lakini nazungumzia watu ambao wako kwenye vifungo vya mahusiano ambayo wanajua kabisa hii ngoma haiendi popote, lakini inabidi wabaki hapo kwa sababu wana wasiwasi, nikiachana na huyu jamaa au nikiachana na hii bebe itakuwaje sasa? Hicho ndo kinakuwa kifungo chake. Kuna watu hapo kwenye vifungo vya urahibu tofauti tofauti. Kuna kitu yani anakifanya mara nyingi na anajua kinamuathiri, lakini hawezi kutoka. Hivi vyote ni vifungo, pengine vibaya kuliko vifungo vile vinavyohusisha kuta za gereza. Lakini hivi vifungo vibaya zaidi vipo vingi ambavyo funguo za kuweza kufungua pingu zake na kuondoka tunazo sisi, na wala hakuna mbwa ambao watatufuata nyuma kutukimbiza, wala hakuna risasi ambazo zitatupwa dhidi yetu kwamba umetoroka magereza. Unaweza kuondoka kwenye mahusiano ambayo unafahamu kwamba yamefika mwisho, ni wewe ambaye unalazimisha, hakuna future yoyote hapo. Kwa sababu huyo jamaa sio kweli kwamba yeye ndo ameumbwa kwa ajili yako. Huyo binti sio kwamba yeye ndo ameumbwa kwa ajili yako. Mpaka hapo ilipofika, wewe umeshika funguo hivi, lakini badala ufungue hizo pingu usepe, umebaki tu unapiga makida makida hapo mahali. Kuna watu ambao wapo kwenye kazi hata haziwaingizii hela kiasi hicho, wanajua kwamba umefika mwisho, lakini kifungo chao ni ule uoga wa kuweza kwenda mahali pengine na kujaribu riziki zao na kujaribu namna nyingine ya maisha. Tuna mifano 1000 ya watu ambao walikuwa kwenye kazi ambazo waliambiwa kwamba ukitoka hapo umeisha, lakini wakatoka na wakaendelea na maisha mengine. Unahitaji tu kuwa umefanya mahesabu vizuri na kuweza kucalculate risk zote, usiokuwa unafanya makosa makubwa. Lakini ukitafakari vyema utagundua kwamba una funguo za vifungo vingi ambavyo umejifunga wewe mwenyewe. Kuna watu wanafikiria kwamba nimejifunga kwenye kifungo cha maneno ambayo niliwahi kusema huu mwaka ulipoanza, nilisema kwamba mwaka huu lazima nioe. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakutafuta wakuegemeze kwenye kona fulani hivi wakufunge kwamba lazima uoe kwa sababu ulisema utaoa. Yes, wewe ndio ulisema utaoa, lakini wewe pia ndio ambaye umeona kwamba mambo hayaendi vile ambavyo ulitarajia. Kwa hiyo umechagua njia nyingine. Fungua hicho kifungo, wala usiruhusu watu wakukandamize kwenye jela ya maneno yako wewe mwenyewe. Unaweza kuyabadilisha na ukasogea mbele. Kuna vifungo vingi sana ambavyo tumefungwa. Tuko uraiani tukiwa wafungwa huru. Tuko uraiani tukiwa tunatembea na funguo za pingu za vifungo ambavyo tumejifunga sisi wenyewe au tumeingia kwenye hivyo vifungo pasipo na makusudi yetu. Leo hii ninachowaza ni kwamba tafakari vema jela unayoishi. Unaweza kuondoka kwa kufungua pingu ulizofungwa au kupanda kuta zake, kisha utoke ukimbie mbio. Fungua hicho kifungo, usiwe mfungwa aliyeko uraiani. AmaniMartins, ChampAnaongea kutoka Katavi.